Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, leo hii Juma Lokole ameweza kuthibitisha kwamba bibie Hamisa Mobetto ni mjamzito. Sasa kwa hili ambalo aliloweza kulifanya bibie Hamisa Mobetto, moja kwa moja watu wamekuwa na sintofahamu, kwa sababu yeye aliweza kufunguka na akisema kwamba wameweza kuachana na Aziz Ki. Sasa inakuwaje leo hii ameweza kubeba ujauzito na ameamua kuweza kupost, ambalo watu wengi mpaka sasa hawakuweza kumuelewa. Je, ujauzito ni wa Aziz Ki ama tuelewe vipi? Kwa sababu kila siku ametuambia kwamba yeye na Aziz Ki wameshaweza kuachana na ushahidi wote aliweza kutupatia, na akisema kwamba haitaweza kuja kujirudia tena kuweza kuishi na mastaa, ni bora akamtafuta mkata mkaa akaishi naye. Sasa leo hii ndo kama hivyo ameweza kutuonyesha ujauzito wake, na je, yeye na Aziz Ki wameweza kuachana au la. Lakini Juma Lokole ameweza kufafanua kila kitu ambacho kinachoendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Kitu ambacho alichoweza kusema ni kwamba sasa hivi dada yetu ujauzito wake analea mwenyewe. Aziz Ki alikuwa ndiye baba mzazi wa hiyo mimba, lakini kutokana na mambo kuweza kuingiliana, basi sasa hivi kila mtu anajua siri zake, kwa sababu Aziz Ki unaambiwa huko aliko ameweza kupata kitoto kibichi ambacho kinachomfanya aweze kumsahau kabisa Hamisa Mobetto, na hii ndio sababu kubwa ya Hamisa Mobetto kuweza kuwadhihirishia Watanzania kwamba yeye na Aziz Ki wameachana, lakini pia licha tu ya kuachana ameweza kubeba ujauzito wa kwake. Sasa hili jambo ni zito jamani, hebu tuangalieni. Mtu amefunga ndoa vizuri, lakini pia ilikuwa inasemekana kwamba kabla hawajaweza kufunga ndoa, Hamisa Mobetto alitaka ndoa haraka iwezekanavyo kwa sababu alikuwa na ujauzito, lakini ujauzito huo haukuweza kuchukua muda mrefu, uliweza kutoka, na hiyo ndio sababu kubwa ya Hamisa Mobetto kuweza kufunga ndoa na Aziz Ki kwa sababu ya ujauzito. Na unaambiwa Hamisa Mobetto alimwambia Aziz Ki, siwezi kufunga ndoa bila ya siwezi kukaa na huu ujauzito mpaka niweze kufunga ndoa. Na hapo ndipo Aziz Ki alipoweza kufanya mchakato mzima ya ndoa yote, lakini unaambiwa kwamba mahali alitoa Hamisa Mobetto, shughuli zote zimefanywa na Hamisa Mobetto. Aziz Ki hakuweza kutoa hata shilingi 100 yake kwenye hiyo harusi wala katika kutoa mahali. Lakini tuliweza kuona watu wengi waliweza kulizungumzia hili swala la Hamisa Mobetto kuweza kujilipia mahali. Watu wengi wakasema kwamba usikute Hamisa Mobetto alimpenda sana Aziz Ki, kwa hiyo akaona bora akatumia fursa hii ya kuweza kufunga naye tu ndoa, kwa sababu na yeye alikuwa anatamani kuweza kupata ndoa, hatimaye na ndoa yake mwenyewe kashaweza kuipata, hivyo mambo yaendelee kuweza kuwa bamba tu bamba. Lakini baadhi ya mashabiki waliweza kufunguka na wakasema kwamba yani kaolewa vizuri anakuja kuachika na ujauzito. Just imagine huyo mtoto sijui atakuja kumwambia nini, maskini ya Mungu. Hivi kwa nini mama Tanzania mnakuwaga na tabia za hovyo kiasi hicho? Ifike kipindi muweze kutambua thamani za watoto wenu na thamani za wanaume zenu. Yani mmekuwa mpo vagaranti. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo yanavyozidi kutaradadi huko mitandaoni. Lakini mimi nataka nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.